Naam, hujambo na karibu popote pale ulipo mtazamaji wa Kajenjere TV. Kabisa tunazungumzia yale mengi ya kimichezo. Jina langu ni Ramadhan Amin nikiwa sambamba na Dosa, moja kati ya mashabiki ambao wamenyoka hivi. Tunazungumza kuhusiana na kubwa zaidi ni kuhusiana na mwendelezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kesho Simba Sports ataenda kuikabili Singida Black Stars, lakini kimbembe kipo kwa Young Africans ambao wenyewe mchezo wao dhidi ya Tanzania Prison umepelekwa kule Tabora katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi, lakini kutokana na maneno ambayo bado yanaendelea, Young Africans ni kama ana ugumu fulani kuelekea huko. Tuko na Dosa ataeleza kwa ukubwa wake kwa kile ambacho anakiona kiko vipi na anaona kuna namna gani ambavyo Young Africans wanasababishwa na kitu gani ambacho kinazungumzwa kuhusiana na swala hilo. Bwana Dosa, mambo vipi kaka?
Mambo poa.
Kwema?
Kwema, Mungu mwema.
Leo mara ya kwanza unazungumza na mimi.
Nani ampe hongera mwenzake?
Hapo sasa tupeane hongera wote kwa sababu tumezoea muda wote tunazungumza, tunaenda huku na kule, lakini leo kwenye mic kaka, kama umelifahamu hilo, leo ndo tunazungumza mara ya kwanza.
Lakini mimi nishukuru sana leo kuzungumza na Kajenjere, lakini nikipata kijana mpya, kijana mtanashati, kijana ambaye naamini kama akiamua kukaza basi atakuwa miongoni mwa vijana bora sana kwenye tasnia hii.
Bwana, hii dua njema sana. Mimi naipokea iwe ya heri kaka.
Na huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kama unavyojua mwezi wa Ramadhani maombi yanakwenda moja kwa moja.
Na mimi natamani Mwenyezi Mungu alichukue hili na alifanyie kazi na naamini atalifanyia kazi kaka. Bana, kubwa zaidi ni kuhusiana na klabu ya Young Africans, japokuwa kuna mambo mengi ambayo yanazungumzwa hivi sasa, lakini kubwa zaidi ni kuhusiana bwana na Young Africans juu ya mchezo wao ambao wanaenda kucheza dhidi ya Tanzania Prison. Kumekuwa na pressure kidogo, lakini yote kwa yote ni kusababishwa na mchezo mkubwa ambao pengine unawapa pressure wao kwenda kucheza na Azam FC ambao hofu yao ni kudondosha alama. Kile ambacho unakiona unakizungumza Young Africans, unaona kuna sababu yoyote Young Africans anatakiwa kuwa na pressure hiyo kama klabu kubwa?
Binafsi naweza nikasema kwa maoni, Yanga wanataka kuitia pressure bodi ya ligi.
Kwa maana gani kaka?
Yanga wanataka kuitingisha bodi ya ligi. Wameamini kile walichokifanya msimu uliopita kilikuwa ni sahihi. Wanaamini kila jambo wanalolifanya kwenye ligi yetu kwao ni sahihi. Tuchukulie tu ni dharura, ratiba imechelewa kuwafikia. Je, hawana haki ya kucheza mchezo? Je, hawana kikosi cha kucheza huo mchezo? Je, hawana miundombinu ya kuhakikisha wanafika hiyo sehemu kwa wakati? Ndio maana ninachosema wanachotaka kukifanya ama tunachotaka kukifanya ni kuwatia pressure bodi ya ligi.
Mnachotaka
kukifanya ni kuwatia pressure bodi ya ligi.
Hapo sasa unaongea kama shabiki ama mwanachama?
Wewe tutakavyoamua. Kwa sababu kila utakavyofanya huwezi ukaniondoa kwenye uhalisia wangu. Ila ninachoamini, sometimes maoni yanafanya mtu aonekane sio mtu. Kwa ukubwa wa Yanga, kwa mafanikio yake, sioni kama ni sahihi kutengeneza migogoro na shirikisho la soka kupitia bodi ya ligi kwa mambo madogo kama haya. At least Kajenjere, mchezo ule tungekuwa tunacheza dhidi ya Simba, mchezo huo tunacheza dhidi ya Azam, at least tunakwenda kucheza na timu ambayo kwenye mechi 20 tunamfunga 20. Tunakwenda kucheza mchezo ambao hata tupeleke kikosi B, Prison atafungwa. Kwa hiyo tunapaswa kuondoka kwenye mazingira madogo madogo kama haya ya migogoro. Sifa yetu sisi ni klabu kubwa. Sifa yetu sisi ni mabingwa.
Na si mabingwa tu, lakini mabingwa wa kihistoria. Ilikuwa ni lazima tufanye jambo la kihistoria. Ni lazima tufanye jambo la kikubwa. Ni lazima tuwaonyeshe watani, yes, sisi ni wakubwa. Hata mkituamsha leo tunacheza hii mechi. Na huo ndo ukubwa wa klabu. Ukubwa wa klabu hauji kwamba kila kitu kitakachotolewa unalalamika, unakasirika. No. Ukubwa wa klabu usimame kuonyesha ukubwa wako. Wewe si baba, umekwenda kwenye mihangaiko yako umepotea. Kule kuna familia inakusubiri. Lazima uonyeshe kwamba baba.
Hatari sana hiyo.
Sijui umeelewa vizuri?
Nakupata.
Yes. Lakini ukiendelea kulalamika hivi hata watoto wako watasema yes, huyu hana sifa za kuwa baba.
Dosa, kuna namna ambavyo imezungumzwa hii kwa ukubwa wake. Tukisema kwenye mashindano ambayo pengine watu walikuwa wanapeana pressure kwamba tuseme kuna michuano mingine zaidi ya hii ya ndani, kidogo pressure ya majibizano ama pressure ile ya kupoteza alama huwa kidogo inapungua kutokana na yale maneno ambayo tumezungumza au tumeshazoea kuzungumza kama mashabiki na wadau wa soka, kwa maana ya kwamba leo nimepoteza huku, mimi niko sehemu fulani, lakini hii leo tukizungumza hivi vilabu vyetu vikubwa vyote bado viko vinashiriki mashindano ya ndani, kwa maana ya kwamba mashindano ya nje tayari wameshatoka. Labda pengine hii pressure ambayo inatengenezwa kwa maana ya kwamba match back to back, kwa maana kwamba Young Africans anatoka mchezo dhidi ya Tanzania Prisons Tabora, akirudi tena huku anaenda kucheza mchezo dhidi ya Azam FC, pengine pressure ndo pengine inatokea hapo, kwa maana ya kwamba wanasema kuna vitu ambavyo vimewakwamisha usafiri, kwa maana ya kwamba ndege, tiketi booking inakuwa ni changamoto, lakini ukizungumza kuhusiana na masuala ya usafiri wa basi ndio ile ambayo inazungumzwa fatigue, wanahofia hiyo. Na mchezo dhidi ya Azam FC ni mchezo ambao kidogo hauna yale matokeo ambayo kama umeyazungumza hapa bwana, tunaenda kucheza na mtu fulani, hii ni uhakika. Hii pressure unaiona kwa Young Africans?
Swala kubwa watu na wadau wa mpira wanapaswa kujua kila mechi inahitajika kuchezwa baada ya muda gani. Ukishajua hili upate tabu. Mechi inahitajika kuchezwa kila baada ya masaa 72
Tunaona ulimwenguni mote kwenye soka.
duniani kote. Unapozungumza swala la usafiri, swala la ndege, kwamba tiketi za ndege zimekwisha, right? Hebu jiulize wewe, yule Costa anaotoka Tanga
Na basi lake
mpaka Mwanza, sio basi Costa,
ndio na kosta lake, viti vimebanana namna hii,
yule aseme nini? Na Mungu anaotoka Lindi mpaka kule kwa Pamba hatumii ndege, yule aseme nini? Ndio maana nikasema kwa level tuliokuwa nayo sisi kama Yanga, mabingwa wa kihistoria, mabingwa wa nchi, tunapaswa kuondoa hizi pressure.
sasa kushondoa
Tunacheza na Prison tarehe 12, si ndio? Mchezo unaofuata ni tarehe 15.
siku tatu mbele, maana kuna uwezekano wa kumaliza mechi mkaunga safari, si ndio?
Juzi Barcelona kacheza na Atletico Bilbao. Baada ya mechi tu akapanda ndege akaja London. Leo anacheza na Newcastle.
Zipo mechi nyingi Young Africans anamaliza kucheza game na si akapanda ndege karudi.
Tushai kucheza sisi na Club Africains. Leo tumepanda ndege tumefika hapa tuna mechi na Kagera. Ndio maana nikasema vitu vidogo kama hivi tusivifanye upande wa pili wakazifanya kama ajenda za kutukejeli. Mambo madogo haya.
Mimi ni bingwa zaidi ya mara 30. Ubingwa wangu nimeupataje? Hizi ndio sifa ambazo mimi zimefanya, nimefanyaje? Nimepata ubingwa. Lazima nikomae. Lazima niwaonyeshe wadogo zangu ambao ni kina upande wa pili huu.
Mai wenu.
Eh?
Ndio.
Ngoja nitumie lugha ya kiutani kidogo, mai wetu.
Hatari sana.
Bwana, sisi tunachukua ubingwa kwa sababu tunacheza hivi. Sasa ikiwa wewe umechukua ubingwa mara 30 plus unalalamika kwamba tiketi za ndege zimejaa, ndio pale napokurejesha kwa timu langu la nyumbani Coastal Union.
Ndio. Anakuwa Costa anaenda Kigoma. Sawa Dosa. Kumekuwa pia na maneno ambayo yamekuwa yakizungumzwa hasa kwenye upande wa management, namna ambavyo pressure inatengenezwa kwa viongozi kuja kwenye TFF ni kama kujigamba, lakini kikubwa ni kuhusiana na ratiba ambayo imepangwa. Young Africans wanasema kwamba wao hawajaipata, yani ni kama taarifa wameitoa kwa klabu, yani ratiba imetoka kwa klabu husika, umeona, ndio wenyewe wameipata kutoka huko, lakini wao kama wao taarifa haijawapata kutoka TFF. Lakini kuna watu ambao wanazungumza nyuma, wanasema kuna baadhi ya ratiba club kama club inazipata kutoka kwa klabu nyingine, wenyewe wanabaki wanakamilisha tu zile ratiba, na zimetokea mara kibao. Klabu moja ndo inawahi kutoa taarifa kama ambavyo Young Africans aliwahi kutoa taarifa ya kucheza mchezo wa dabi ya Kariakoo Guantanamo Bay New Amaan, baadaye Simba akapokea taarifa baadaye. Hii nayo Young Africans ni kama wameipokea kutoka timu ya Tanzania Prison, wao kama wao hawajaipata.
Umegusa swala la ratiba kutoka kwa timu pinzani. Mimi ni muumini wa dini ya Kiislamu. Sisi tuna msemo wetu ambao afisa habari wetu wanapenda sana kutumia. Wanasema alkisasu hako.
Ndio.
Shabani Kamwe anapenda sana kutumia huu msemo. Na ni msemo mzuri.
Ndio.
Wakati sisi tunacheza mechi ya CAF Champions League pale Amani, zile JS Kabylie. Pale pale msemaji alitoa taarifa kwamba mechi inayofuata tutacheza hapa.
Hapa. Huku wenzao taarifa hawana.
Sio wenzao, bodi ya ligi hawakutoa ile taarifa. Mechi ilichezwa wapi mwisho wa siku?
New Amaan. Huko kwa hapo alisema afisa habari.
Si ndio kule kule?
Ndio.
Simba alikuja kuja.
Alikuja
Alicheza kucheza.
akacheza. Kwa hiyo alikisasi.
Kwa hiyo yani ningependa kutumia neno kama hili. Prison ni timu ndogo. Yaani Prison asiseme jambo sisi tukampa ukubwa. Eti kwa nini atoe taarifa? How comes? Prison ni mdogo. Yaani sisi tulikuwa tunapaswa taarifa tutolee hata na watoto wa mtaani. Bwana, kesho mnacheza na Tanzania Prison, sisi tunakwenda tunagonga nao tunamtia chuma tatu. Tunarudi zetu. Ila kama nilivyosema mwanzo, klabu ya Yanga ukiwaangalia vizuri wanakuwa kama vile wa Marekani.
Kila kitu anatamani kukipata.
Sio unaona vizuri eh? Yaani kila kitu anaona yes, yeye ndo mwenye haki nacho. Kushinda yeye anaona ndo ana haki nayo. Kuwa na makombe yeye, sisi ndo tunaona tuna haki nayo. Sijui kupanga ratiba sisi ndo, lakini hata pia kuwaondoa baadhi ya viongozi wa shirikisho sisi ndo tunaona tuna haki ya kuwaondoa.
Dosa, unaona kuna namna mechi inaweza isichezwe, na kama isipochezwa itakuwaje?
Mechi inachezwa.
Mechi itachezwa.
Trust me. Na kama mechi isipochezwa, shirikisho la soka Tanzania TFF likiongozwa na mzee wangu Wallace Karia, lote lile linapaswa kujiuzulu.
Na kama wasipocheza, vilabu vingine vyote vinahitajika kuungana na wao kusema mahitaji yao ni nini.
Hapo hujaongea kama influencer sasa.
Mimi hapa nimesimama kama vile mdau. Shida watu wanashindwa kunielewa. Kuna nyakati mimi nasimama kama influencer. Kuna nyakati nasimama kama mnazi wa klabu ya Yanga. Lakini kuna nyakati tunasimama kwa ajili ya kutengeneza jambo ili litusaidie watoto wetu mbeleni. Dunia ya kesho itamhitaji Dosa. Na Mungu ndo kashamchukua huko tayari. Lakini sasa kabla Mungu haja kuchukua, tengeneza athari ambazo vijana wako watakuja watazikuta. Na ndio tumefundishwa hivyo.
Ndio. Bana, huyu jamaa kwenye nyeupe nyeupe, kwenye nyeusi nyeusi.
Kwa hiyo kama wasipocheza, mimi najua watacheza. Najua tutacheza. Kama tusipocheza na haiwezekani hiyo. Tutacheza.
Tutacheza.
Kama tusipocheza, viongozi wote wa bodi ya ligi na TFF wajiuzuru.
Watashindwa kukisimamia kile ambacho wanakiamini.
Kwa sababu Watanzania wote wataamini mwenye mamlaka ya mpira wa Tanzania wa nchi yetu ni Young Africans. Kuna haja gani kuona ligi? Kuna haja gani kuona timu 16 wakati timu moja ndio inahozi kila kitu? Lakini kama wasipocheza, vipi kuhusu na huyu mtani wake, mpinzani wake?
Asipocheza na Singida.
Ligi itachezwa
Sasa bana, mimi sasa hivi sijisikii bwana. Kutokana na ratiba yangu mimi mechi sichezi.
kesho. Coast kule anasema jamani, mimi leo sina nauli. Mtamfanyaje? Tuombe Mungu sana viongozi wetu wa TFF na viongozi wetu wa vilabu. Wanafanya kazi kubwa, kazi nzuri, lakini baadhi ya watumishi kwenye hizi taasisi ndizo wanazochangia mpira kuharibika.
Kwa kumalizia, Dosa, zungumza na Young Africans juu ya swala hili.
La wanachama la Manara au
Acha swala la Manara. Swala hili hili ambalo lina la kuhusiana na mchezo wa Tanzania Prisons.
Kajenjere. Ukitaja Yanga unataja taasisi kubwa kwenye bara la Afrika. Ukitaja Yanga unataja moja ya vilabu ambavyo vimepata heshima kubwa miaka hii minne. Ukiniuliza kwa nini, nitakwambia ndiyo klabu pekee kutoa mwakilishi kuwa mwenyekiti wa vilabu barani Afrika. Lakini pia klabu hiyo hiyo imetoa mwakilishi mjumbe wa FIFA wa vilabu, mjumbe wa CAF. Heshima kubwa. Kwa lugha nyepesi, Yanga ni tofauti na vilabu vingine na viongozi wasomi hawawezi wakaingia kwenye propaganda kama hizi. Ndio maana mimi ukiniuliza nitakwambia mechi inachezwa, kwa sababu viongozi wa Yanga nawajua akili zao,
Ndio.
wako very bright. Yaani tusicheze dhidi ya Polisi Tanzania, Polisi nini prison.
Tanzania Prisons.
Watu wameshafanya mazoezi yao kwa maporini.
Haiwezekani.
Allan Okello aje kukutana na kashfa kama hii? Haiwezekani.
Haiwezekani.
Mechi tutacheza na inshallah tutashinda mchezo wa kesho kutwa.
Bana, hivyo ndivyo ambavyo anatamatisha Dosa kwa kile ambacho kimezungumza. Bana, mimi nikushukuru sana.
Asante sana Kajenjere.
Sawa, tutakuwa pamoja.
Asante sana.
Naam, hivi ndivyo anatamatisha Dosa kwa kile ambacho anakizungumza kuhusiana na mchezo ambao Young Africans atajua kwenda kucheza dhidi ya Tanzania Prisons, ambao wao walifungiwa uwanja wao wa Sokoine kule Mbeya, wakahamishiwa Tabora. Na Young Africans wamekuwa na maneno kuhusiana na mchezo huu, kwa maana taarifa hawajaipata na nini, lakini Dosa ameeleza kwa upana wake, kwa ukubwa, kwa kile ambacho anakiona, na anaamini tu Young Africans itacheza mchezo huo na anaamini watashinda na watarudi kwenda kufanya mambo yao ipasavyo. Jina langu ni Ramadhan Amin na hivi ndivyo ambavyo natamatisha. Nyuma ya kamera alikuwa Edison Roikiza. Cha kukusii, usisahau kusubscribe, kushare, kucomment, kuendelea kupata yale mazuri ambayo yanapatikana hapa Kajenjere TV. Mpaka wakati mwingine tuseme bye bye.